Sana wanamsubiri aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani ambaye ni Dr. Fred Matiangí. Ni kweli kwamba niko katikati la jiji la Kisii, mwenzangu Brighton pamoja na wageni wetu engineer hapo ndani ya studio pamoja na Honorable Kevin Mosomi. Hapa tuko katikati la jiji, ukiangalia watu ni wengi sana, wako na raha, wako na furaha kwa sababu wanataka kumkaribisha kiongozi Daktari Fred Matiangí. Ukiona pale nyuma yangu, kamera person wangu kama anaweza kuonyesha pale nyuma, watu ni wengi wengi sana katika jukwaa. Ukiangalia pale nyuma, watu ni wengi, wanamuziki wako pale, akina Ombiro Volcano, akina watu wengi sana, wasanii kutoka Kisii. Na unapoangalia watu ni wengi sana, Wakisii wamejitokeza, sio Wakisii peke yao, lakini ni lugha zote, kwa sababu Kisii town ni cosmopolitan, alafu watu ni wengi sana. Mwancho Murigereria Itobweta ya TV, tuko katikati la jiji, na hapa kando kando yangu kuna watu wengi wangependa kuzungumza na kuongea, wanaotaka kuongea siku ya leo kwamba wana furaha tele. Ni safari ya Daktari Fred Matiangí tuliambiwa inaanzia pale jijini Kijauri, wasonge Keroka, wakuje Keumbu, wakuje hapa hapa katikati mwa jiji la Kisii ambapo tuko katika roundabout. Niko hapa na chief coordinator wa chama cha UPA, atajitambulisha majina yake, alafu atuambie anahisi vipi, anatarajia nini na angependa kuwasihi Wakisii wote na Wakenya wote kwa pamoja nini kuhusu safari ya Daktari Fred Matiangí. Karibu sana bwana chief coordinator, utaanza na majina. Hapa tuko live kwenye Etaya TV.
Sawa, kwa majina naitwa Kereta Geoffrey, mzaliwa wa eneo katika South Mugirango. Mimi ni mmoja wa macoordinator katika Kisii County katika chama yetu ya UPA. Nataka kushukuru Wakisii wote na Wakenya kwa ajili wameamka siku ya leo na kualika kijana yetu mwenzangu ambaye ni working president Fred Okengo Matiangí. Siku ya leo imekuwa safari yake ya kwanza kuhudhuria kikao kwenye public katika Kisii. Sisi kama watu wa Kisii tumefurahia sana, pia tumewasihi watu because inaonekana Gen Z tumefurahia kwa sababu Gen Z hii tunasema ni project ya Gen Z. Hatuwezi sema kwamba ni mtu ambaye ametuleta, lakini mheshimiwa wetu yeye ni project ya Gen Z. Ukiangalia hapa unaona Gen Z jinsi ambao wamejiandaa, wanaongojea president wao, na sisi kama coordinators wa hapa tumefurahia sana, tunataka kuungana na nyinyi wote. Hawa macoordinators tuko na chama ya Jubilee, wote wako hapa, tuko na vyama vingi wa viongozi wa Kisii ukianza na gavana wetu wa Kisii Simba Arati ako ndani ya hema, gavana wetu wa Nyamira ako ndani ya hema, seneta wote na viongozi wote wa Kisii wako hapa wanaandamana na wenzetu president wetu waiting kutoka Kijauri. Masaa kama mawili matatu atawazia hapa jijini Kisii tuendelee na mkutano wetu.
Bwana coordinator, hawa watu mmewaleta hapa, wamekuja kwa hiari yao, na ni kwa nini kwa mtazamo wako?
Ukiangalia hata jinsi ambavyo unasikia vigeregere hapa, hakuna mtu ambaye amepiga mwingine simu ama ametuma wote, ni msisimko wa Gen Z. Pia wameingia, walienda mpaka vile mnajua sasa kusema, ndio wametulia hapa. Hata Nairobi saa hii, hata ingawa Matiangí yuko, Gen Z wako mtandaoni, so hakuna mtu ambao amewaalika watu hapa, wanakuja kwa hiari yao.
Asante sana, na tumtarajie masaa mangapi hivi, kwa sababu watu wanataka kungoja, lakini tunataka kuwa specific, tujue kwamba wanakuja saa ngapi.